Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Habari ya saizi, kwa majina naitwa Mr. Kazimili Masolwa, ni hudumu kama mkuu wa kitengo katika shule ya msingi Kabanga Mazoezi. Leo tutajifunza na tutaona vifaa mbalimbali ambavyo tunakuwa navyo hapa shuleni kwetu. Ni shule lakini pia ni kitengo cha elimu maalum, ikiwa ina maana kwamba inalea na kufundisha watoto wasioona, viziwi, wanafunzi wenye ualbino, lakini pia tuna wanafunzi wenye changamoto ya akili na ulemavu mwingine tofauti tofauti, hasa mfano walemavu wa viungo. Kwa hiyo hapa kuna vifaa vya watoto wasioona, lakini pia tuna vifaa vya watoto wenye uziwi. Tutajifunza vifaa mbalimbali kulingana na kama tunavyoviona hapa. Tuna vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika kwenye kufundisha, lakini pia hivi vifaa hivi tunavitumia kufanyia assessment tunapopata watoto kwa mara ya kwanza ambao wanakuwa ni wapya, aidha kwa kutoka kijijini kuja hapa au wale wengine ambao wanakuja tu kwa ajili ya kupata huduma hii ya kufanyiwa assessment na utambuzi wa aina ya ulemavu wanaokuwa nao. Tuna vifaa kama imboza mashine, tuna vifaa kama audiometer, lakini pia tuna hearing aids ambazo tunazitumia kwa watoto hawa. Tuna vifaa kama lenzi ambazo pia tunazitumia, tuna vifaa kama otoscope, lakini pia tunazo earlight ambazo pia ni za aina tofauti tofauti. Tuna vifaa kama speech trainer, tuna vifaa kama Perkins Braille au mashine ya Braille, lakini pia tuna vitu vingine ambavyo pia vinawasaidia watoto kwenye ujifunzaji wao, hasa kwenye kukaa wakiwa wanaishi hapa. Mfano tuna mafuta hizi sun cleanse, tuna mafuta kwa ajili ya wanafunzi wenye ualbino, lakini pia tuna vifaa kama vibao vile kwa ajili ya kuchapia watoto kwa wasioona. Pia vibao hivi vinaitwa slate and stylus, kwa lugha nyingine wanapenda kuita kibao na kalamu yake. Tuna vifaa pia kama hizi ear chart ambazo tunazitumia kwa ajili ya kufanya utambuzi, kujua mtoto kweli anaona au anaona kidogo, tumweke kwenye LV au tumweke kwenye total blind kama zilivyo kwenye zile level zao. Kwa hivyo ni baadhi ya vifaa, lakini pia tuna vitabu ambavyo wanatumia kujifunza vya maandishi ya wasioona. Tunazo lenzi, nafikiri kwa uchache tunaweza tukaona, lakini pia tuna baiskeli hizi ambazo tumepata kutoka serikalini. Tuna magongo ya kutumia ya watoto na vifaa vingine mbalimbali. Kwa kweli serikali imejitahidi, tuna vifaa vingi kwa hapa shuleni na kituoni kwetu ambavyo vinawasaidia hawa watoto katika ujifunzaji wao hapa shuleni. Naomba niwaonyeshe kifaa hiki. Kifaa hiki kinaitwa Advanced Digital Audiometer. Hiki ni kifaa cha kisasa kabisa ambavyo ni vipya vilivyoletwa na serikali. Vya kizamani, vifaa vya kizamani ni kama hiki unachokiona audiometer, lakini hii ni advanced. Kwa nini tunaiita advanced? Tunaiita advanced kwa sababu ina uwezo wa kufanya speech training kwa mwanafunzi, lakini pia ina uwezo ya kupima usikivu wa mwanafunzi. Anapokuwa anapimwa mtoto usikivu hapa, kwanza tutamvalisha maiki kama hii, zitamvalisha earphone kama hii. Zipo earphone za aina tofauti tofauti kulingana na level ya mtoto alipo. Kuna ya hivi, kuna hii hapa. Then tunampa, kuna kidude kama hiki unachokiona ni signal. Mtoto huyu tunaweza tukamgeuza labda akaangalia kwenye kioo au akaangalia tu pembeni, then tumwekea masikioni. Napokuwa na seti mimi huku frequency hizi decibel ambazo mtoto atasikia labda kwenye level ipi au asikii, nikiona kuna kitu amesikia kulingana na level ya uziwi alionayo, atabonyeza hapa, atakuwa nimeshamuelekeza. Akibonyeza hapa, mimi huku nitasense amesikia kwenye sikio lipi, na inapima sikio la kulia na sikio la kushoto. Kwa hapa hii advanced, lakini pia naweza nikamwekea earphone nikamfundisha pia kutamka baadhi ya maneno kama tunavyosema speech trainer, ambayo inafanya pia hii advanced. Naweza nikampa, nikimpa nimemvalisha, takuwa natamka maneno namwambia arudie yeye, mimi nitamuona kwa kule kwenye kioo, nitakuwa nimekiweka kwa mbele. Kwa hii ni advanced, ni mashine ya gharama sana na ni mashine ni nzuri, tumepata kutoka katika serikali yetu pendwa ya Tanzania.
Niwashukuru kwa hicho cha mashine hii, lakini pia tuna kifaa kingine hiki unachokiona ni lenzi maalum ambazo tunazitumia kupimia watoto kujua level za uoni wao, wanaona kwa level gani. Lakini kabla hatujaanza kutumia lenzi zetu hizi, tuna ear chart ambayo tunaitumia. Hii ear chart tukiona sasa hapa kwenye ear chart, kwenye ear chart tukiona mtoto sasa ameshindwa kupata baadhi ya maandishi. Hii ni ear chart ambayo inatangulia kabla ya hii. Hapa maandishi yamemshinda kabisa au anasuasua. Tunakuja sasa kwenye kutumia lenzi zetu hizi. Tuna lenzi za size karibia zote kama unavyoziona hapa. Hizi ni lenzi ambazo tunazitumia za size tofauti tofauti kulingana na mtu atakuwa aoni kwa level ipi, ambapo tutachukua kama miwani yetu hii, kifaa maalum hiki atavaa, na hii nayo tunaweza tukapima jicho kwa jicho. Yaani tukataka labda kwa jicho la kushoto tujue anaona kwa level ipi, jicho la kulia anaona kwa level, kwa distance ipi, hivyo hivyo tukaenda naye, tunakuwa tunaziseti hivi mpaka pale tutakapokuja kumpata huyu mtoto wetu yuko kwenye level gani ya uoni wake. Then sasa tutasuggest either anaweza akapatiwa miwani tu asikae hapa shuleni kwa ajili ya kujifunza maandishi yasiyoona, au tukashauri pia atumie lenzi ya aina fulani ambazo tumekuwa tuna lenzi za aina tofauti tofauti hapa. Tuna lenzi nyingi za aina tofauti tofauti. Kuna wakati anaweza asipewe miwani akatumia lenzi tu ya kawaida kwenye kujifunza, labda kama hii au zile nyingine zinazoonekana pale. Kwa hiyo hiki ni kifaa pia nacho maalum tunakitumia sana hasa kwenye upimaji wa wanafunzi wanapokuwa wanakuja shuleni hapa kwa kuanza, wanapoanza shule. Wakati mwingine pia tunakitumia kifaa hiki kwa kutoa ushauri tu kwa wakazi ambao wako karibu katika mkoa wa Kigoma kuja hapa shuleni au hapa kituoni Kabanga, then tutawapima. Tukishawapima tutawashauri kwamba labda sasa akamuone daktari wa macho kwa ajili ya kupatiwa miwani au aendelee labda kwa matumizi fulani, macho yake sio mabovu, na maelekezo mengine ambayo tunakuwa tunapeana hapa. Kwa hiyo kazi yake kubwa niyo, vipo vingi sana, yani kila hatua ambayo tunahitaji sisi kwa level yoyote ile ya uoni tunaweza tukaipata ukiwa hapa. Sambamba na hiki kifaa tuna kifaa kingine tunakiita Perkins Braille. Perkins Braille yetu hii zipo za aina tofauti tofauti ambazo tumepata kutoka serikalini. Tunayo Perkins Braille ya kawaida kabisa kama hii hapo unavyoiona, lakini pia tunazo Perkins Braille ambazo zinatumia umeme. Kwa hii kwa wanafunzi wasioona anaitumia pia hii. Kabla ya kutumia hii Perkins Braille kuna kitu kingine ambacho anatumia kinakuwa ni kibao. Kwa hiyo mtoto hadi anakuja kufikia hapa anakuwa kuna kitu kingine anachotumia kinaitwa kibao au slate and stylus nilieleza mwanzoni. Anatumia hiki mwanzo. Akishaelewa hiki ndipo tunamhamisha kutumia hii Perkins. Hii Perkins ni nyepesi zaidi kuliko kibao hiki. Hiki ni kigumu kwa sababu kinakuhitaji uandike kutokea kulia kuja kushoto. Kama tulivyozoea watu wanaandika kushoto kuja kulia, hapa tunaandika kulia kwenda kushoto. Unachokiona hapa, yani haka kadude kamoja kana doti 6 ambazo ni sawa na hizi hapa. Yani haka kamoja hapa ni sawa na hizi hapa. Yani hapa tutahesabu 1 2 3 4 5 6 ambazo pia tutazipata hapa kwenye haka nafasi kamoja tu tunazipata hapa. Kwa hiyo ndio maana unaona jinsi gani hapa inakuwa kazi. Akifuzu kuelewa kutumia hii, mtoto wetu huyu sasa tunaweza kusema anaweza akaendelea na masomo vizuri tu kabisa, ila mwanzo lazima aanzie kwenye kibao hiki. Akitoka huku atahama tena kuja huku. Akielewa zaidi atatumia zile za mashine. Changamoto kubwa ya zile za mashine tunazo chache. Kwa hiyo mara nyingi watoto wetu tunawapa wanatumia hizi za kawaida tu ambazo ni manual. Mpaka hapo tulipofikia sasa hivi, nafikiri ndugu watazamaji wetu mmejifunza vitu vingi sana kutoka kwenye kituo chetu cha Kabanga Mazoezi na wanafunzi hawa wenye changamoto za aina mbalimbali. Hivyo tuwakaribishe sana, lakini pia nipende kuishukuru serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia vifaa hivi. Sasa tunafanya kazi vizuri, tunakuwa na efficient kwenye utendaji kwa sababu sasa tena hatuchelewi kwenye tunapokuwa tunafanya kazi. Kituo chetu kinapatikana mkoa wa Kigoma katika halmashauri ya mji wa Kasulu, Kasulu mjini hapo ukifika ukiulizia Kabanga, shule ya wanafunzi wa mahitaji maalum, utatupata. Karibuni sana.